Ramadan,
Mume wangu. Ehe, wapi unaenda mume wangu mchana huu? Wapi unaenda? Na ile hela uniachia ndani ni ya nini? Mchana huu na unaenda wapi? Eh?
Sasa mke wangu, wewe kupiga kelele unataka sikie nani? Unawapa watu faida bure. Eh? Wewe zungumza taratibu tu, mimi ninakuelewa. Lakini isitoshe, sasa hivi kumekucha, muda tena huu. Naenda zangu kwenye mihangaiko ili kusudi kutafuta riziki na ile pesa niliyokuachia mezani kwa ajili ya kuandaa futari jioni.
Mimi nipike futari? Kwa hiyo mimi umenioa kwa ajili ya kuja kupika futari. Kwa hiyo mimi nimeolewa ndoa ya uji, si ndio? Mimi sipiki futari, nataka haki yangu, nataka saba yangu. Saba ina mambo yake, saba ina raha yake. Umenielewa? Muite binamu yako hadi apike futari, lakini sio mimi. We, mimi siwezi kupika futari, umenielewa sijui? Nataka haki yangu, twende ukanipe haki yangu.
Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Hebu muogope Mungu mke wangu. Mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, saa mchana kabisa kweupe, unataka mambo ya saba? Ah, mke wangu muogope Mungu. Haya mambo yanatekelezeka jioni, saa hizi tuvumiliane tu. Tupo kwenye saumu mke wangu. Sijui umenielewa?
Mimi siwezi nikakuelewa. Kama ungelikuwa unataka nikuelewe, ungekuja kunioa hata wiki mbili nyuma. Umenielewa sijui? Sio unanioa saba haijaisha uniambie mimi nipike futari. Muite binamu yako aje kupika futari. Mimi nina shida na wewe, nina shida na saba yangu.
Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah.
Umenielewa? Nina shida na saba yangu. Twende ukanipe haki yangu ndani. Saba ina mambo yake. Mimi sio mpika uji. Kama ulinioa ili nipike uji, sijaja kupika uji. Muite binamu yako, saba ikiisha mimi nitakupikia huo uji.
Ngoja kwanza.
Twende ukanipe saba yangu ndani.
Ngoja kwanza mke wangu.
Twende ndani ukanipe saba yangu.
Mke wangu ngoja kwanza.
Twende, twende, twende. Atakuja kupika binamu yako futari.
Ngoja kwanza.
Usimchanganye, twende.
Sambovu, nasikitika kwa nini umechagua kufeli mission niliyokupa. Kulingana na hayo, nahitaji kubadilishia mpango kazi. Kama mwezi ulivyoandama, basi na utendaji wa kazi kupitia huo mpango kazi unatakiwa uanze leo haraka iwezekanavyo.
Haipingwi bosi.
Lakini pia mpango kazi wetu utakuwa kwa tofauti kidogo. Pia posho ya mission yote itakuwa inayofanyika kipindi hiki. Malipo yake yatakuwa pale tu unapomaliza kufanya kazi. Andaa kikosi chako mapema na kuaminia.
Haina kwele bosi. Peles peles naoni mwendo. Na tambua mtu sio kisiki. Limeisha.
Pamoja.
Ramadan, ya Ramadan, Ramadan, ya Ramadan, Ramadan, ya Ramadan, Ramadan, ya Ramadan. Mtume ameyasema tutende yaliyo mema, leo na kesho kiyama, marejeo kwa Rabbana. Mtume ameyasema tutende yaliyo mema, leo na kesho kiyama, marejeo kwa Rabbana. Tusibaguane watu, tuombeane mema, tuwapende ndugu zetu, leo na kesho kiyama. Tusibaguane watu, tuombeane mema, tuwapende ndugu Kiama. Ramadan, ya Ramadan, Ramadan, ya Ramadan, Ramadan, ya Ramadan, Ramadan, ya Ramadan.
Oa nyi vipi? Mbona mnajianika tu nje hapa? Muone kama mnaunguza picha hapa.
Ina maana haujui? Wewe ndio unaotuweka hapa, tunataka hela yetu.
Oa sikiliza, sasa msichokielewa nini hapa?
Kama ulivyosikia, tunasubiri hela yetu tuondoke. Sijui unaelewa? Toa maokoto tuondoke, hatuna muda wa yaani hatuna muda wa kupoteza. Nadhani mnatuelewa.
Sikiliza niwapange basi. Unajua jana bosi hajatoa mshahara wala hajatoa posho. Kwa hiyo mimi hapo sina chochote cha kuwapa yani ni kwamba.
Uko mweupe? Uko mweupe? Yaani ulivyokuwa unatuita kule jana wawili wawili na jana kutuweka mkia staili ambayo unaitaka wewe. Hela yetu tunaitaka. Sijui unaelewa? Hatujawahi kukopwa. Yaani kiufupi sijawahi kukopwa. Sijui unaelewa baba? Sijawahi kukopwa. Nataka hela yangu.
Kuelewa hata kidogo, sina kuelewa.
Oa.
Utatoa toa hii.
Oa, oa, oa. Oa, oa. Oa, oa. Oa, oa.
Yaani
Toa hela.
Oa,
toa hela,
Sio hatuna muda wa kuchelewesha, toa hela.
oa, oa, sio, oa, sio hivyo, oa, oa, sio, oa, sio hivyo wanangu,
Wewe vipi wewe?
toa hela, sasa kuelewi.
oa, oa, tulieni.
Bismillah. Sheikh Tumbi,
Naam.
alikuja mkeo, sababu alikuja na mashtaka yake. Anasema kwamba kuna haki zake ambazo wewe unamnyima, lakini sikuhitaji kuzijua kwanza, kwa sababu muongea peke yake huwa anashinda. Kwa hiyo nikaona nimwambie aje na wewe ili nisikie ni haki gani yeye kama mke ambazo anazikosa kutoka kwako. Ndoa hii tumeifunga jana tu. Sheikh Tumbi, vipi, kuna shida gani sheikh wangu?
Astaghfirullah, astaghfirullah. Aibu hii. Shekhe, hilo jambo linawezekana kuwa ni kweli au si kweli, juu ya kulipata hiyo haki yake au kutokuipata, kwa sababu anahitaji haki kwa nyakati si mwafaka. Sasa kuna haki kweli hapo?
Unajua yeye alivyokuja akazungumzia haki, wewe pia unazungumzia haki. Napata ukakasi kuhukumu kesi hii kwa sababu haki yenyewe sijui ni ipi. Haki ziko nyingi sana. Ni haki gani ambayo yeye anaikosa kwako?
Sasa ostazi, shemeji yangu, wewe usichoelewa hapo kitu gani? Mimi huyu kanioa jana, nahitaji haki zangu za msingi. Ndoa ina mambo mengi, kuna saba, nahitaji haki yangu ya saba. Huyu mtu mwenyewe kimoja chali, alafu mchana ananiambia mama anaenda kutafuta, masi nimekuachia hela upike futari. Mimi sio kupika futari, mimi nahitaji haki yangu ya ndoa, haki yangu saba ya mkwezi mimi nahitaji futari. Amuite binamu yake huko aje apike futari, amwekee maji. Baada ya saba kuisha sasa, hayo mengine mimi nitafanya. Kama alikuwa anataka yote angekuja kunioa wiki moja nyuma. Mimi nahitaji haki yangu. Wewe usichokielewa hapo kitu gani?
Haki hii ndio ya kukushinda wewe shehe wangu.
Shekhe, yani swala liko hivi, haki yenyewe anaizungumzia, yani anataka yeye usiku kucha tunakesha, eh? Mtu mwenyewe kama anavyonijua umri wangu umeshakwenda sasa hivi, kwa hiyo usiku tunakesha, mchana nataka kwenda kutafuta yani hii ya kufanya mchana kweli? Ah, shekhe, hii haiko sawa, haiko sawa kabisa kisheria.
Nisikilize vizuri shemeji yangu, hiyo kweli ni haki yako, lakini kwa kipindi tulicho nacho kuna mifumo Lakini pia Allah akaelekeza kila kitu, hakuacha. Ndoa ni suna, lakini saumu ni faradhi. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattakun, kwamba enyi mlioamini mmefaradhishiwa kwenu nyinyi kufunga kama walivyofaradhishiwa waliopita kabla yenu. Kwa nini kasema waliopita kabla yetu? Ili tusione kama tunaonewa. Lakini kiukweli jambo hilo halikufaradhishwa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, japokuwa ni haki yako, imefaradhishwa usiku na si mchana, kwamba Allah akatuambia tufunge mchana tufanye ibada zingine, ibada hiyo ifanyike usiku. Na amesemaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Anasema uhilla lakum lailata siyam rafatha ila nisaikum hunna libasu lakum wa antum libasu lahunna, kwamba mmehalalishiwa usiku wa mwezi wa Ramadhani kukutana na wake zenu, si mchana wa mwezi wa Ramadhani. Uhilla lakum lailata siyam rafatha ila nisaikum, mmehalalishiwa usiku wa mwezi wa Ramadhani kukutana na wake zenu. Hunna libasu lakum wa antum libasu lahunna, nyinyi muwe nguo kwao na wao wawe nguo kwenu. Kwa hiyo haki hiyo ni haki yako kweli, lakini wakati wake katika wakati huu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, wakati wake ni usiku ila alfajiri, yani kuanzia pale baada ya kufuturu mpaka muda wa swala ya alfajiri. Maana mwisho wa kula daku ndio mwisho wa kula daku zote, ila itapokwisha mwezi mtukufu wa Ramadhani, oh, hapo tena shemeji yangu muue tu huyu mzee.
Mke wangu, umesikia?
Nimesikia.
Mimi siwezi kuvunja sheria. Double RK RR Kitumbi, huwa sifanyigi makosa kwenye haki zako kabisa kabisa. Asante sana mwalimu.
Ramadan, ya Ramadan, Ramadan, ya Ramadan, Ramadan, ya Ramadan.
Oa Mtembela. Unajua mimi mpaka sasa hivi kichwa changu hakijakaa sawa, sielewi mpaka sasa hivi. Mimi sijajua sasa. Tunaendelea na dude letu ili kama kawaida kupiga au inakuwa kuaje? Na kama tunaendelea kupiga lidude na mwezi wa mfungo, hivi jamii sitatuchukuliaje? Kulibaruza tarumbeta mwezi kama huu wa mfungo, taonekana si kizazi cha Firauni.
Hapo sasa nimekuwa kizungumkuti. Alafu wewe sio kumbwela mbwela. Wewe ndo meneja unajua. Tuko mpige simu muulize bosi. Namba za bosi unazo wewe, unafeli wapi ndugu yangu? Na ikiwezekana mwambie kabisa kama itashindikana tutumie hata vingoma fulani vidogo vidogo hivi au tutumie dufu.
Sawa, hapo nimeanza kukuelewa. Hiyo imesound good. Maana mimi mwenyewe alinichanganya kabisa bosi, maana alikuwa ananiambia tunabadilisha chupa tu pombe ile ile. Ni jambo ambalo kwa linaniumiza kichwa. Sasa hapo mimi nimekuelewa. Ngoja nifanye naye mawasiliano ili tujue tunafanyeje, maana mpaka sasa hivi mimi sijaelewa.
Fanya hivyo. Ndio sound good sana tukipata majibu kutoka kwake.
Ramadan, ya Ramadan, Ramadan, ya Ramadan.
Poa mwanangu. Mwanangu, sasa hivi mchoro umebadilika. Nimekaa na bosi. Nasema mwezi huu wa Ramadhani ametubadilishia kazi. Maana mchoro ni mwingine kabisa. Katika huu mwezi wa Ramadhani kuna daku. Manake watu watakuwa wanapiga daku lao, sisi tunaendelea na kazi zetu. Manake katika kazi zetu sisi inatakiwa tuwe macho macho. Kipindi wao wanapiga daku, sisi tunapiga daku kwao. Sisi kazi yetu inakuwa kila wanapokunja DAKU KULA na sisi tupo. Kazi yetu ni macho macho macho. Ataingia kwenye 18 amekula roba freshi.
Yaani ile tunawasoma tukiona wao wamezingira, tumemsoma bibi yupo, babu yupo, sisi tunaenda kudili ndani kwao. Tunapiga mishindo yetu kibati. Tunapiga mishindo yetu. Mtu kaingia kwenye 18 kalaroba baridi.